Mtazamaji, taifa la Zambia ambalo linaaminika kwa kuweza kupanda mahindi mengi duniani limeweza kukataza taifa la Kenya kuweza kununua mahindi ya bei rahisi kutoka kwao mwezi mmoja tu baada ya waziri wa kilimo hapa nchini Bwana Mithika Linturi kutia sahihi ya ununuzi wa mahindi ambayo yangekuja kuweza kuboresha hali ya maisha hapa nchini. Mnamo tarehe 11 siku ya Jumanne Aprili mwaka 2023, taifa hilo kupitia kwa waziri wa fedha na masuala ya ndani Bwana Situmbeko Musokotwane aliweza kueleza kuwa nao wameweza kukumbwa na uhaba pamoja na upungufu wa mahindi nchini mwao, hivyo basi hawana mahindi ya kuweza kuuzia taifa la Kenya. Yaliyopo katika maghala yao ni ya kuweza kuwastiri wananchi wao hadi kipindi watakapovuna mahindi mengine mapya. Mnamo mwezi wa Machi, Bwana Mithika Linturi katika ziara yake nchini Zambia aliweza kutia kandarasi na taifa hilo kuwa taifa la Kenya liweze kupewa sehemu kadhaa za mashamba kuweza kupanda miche ya mahindi, kitu ambacho sasa huenda kikawa kinaya baada ya taifa hilo kuweza kutangaza uwepo wa njaa nchini mwao. Ujumbe huo wa taifa la Zambia unakuja kipindi Rais William Samoei Ruto aliweza kuahidi wa Kenya kipindi cha mapumziko ya Easter kuwa mahindi ya bei rahisi yangefika hapa nchini wiki hii kuweza kupunguza bei hali ya unga wa paketi ya kilo 2 ambayo kwa sasa huuzwa kwa shilingi 200. Je, mpenzi mtazamaji, ilikuwa ni ngojera za Rais William Samoei Ruto za kila wakati za kuweza kuwadanganya Wakenya kwamba mahindi ya bei rahisi yatafika hapa nchini kutoka Zambia ili kuweza kuboresha gharama ya maisha? Sema nasi.